Kinara wa ligi mabingwa wa soka nchini Young Africans wakipata magoli 3 pointi 3 na kuendelea kuongeza gap katika mbio za ubingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, tukiwa tunauanza mzunguko wa pili. Amri Kiemba na Tobias tumekuwa hapa kwa muda wote, lakini dakika 45 kipindi cha kwanza, swali langu lilikuwa ni kwa nini Yanga wanashindwa kufunga licha ya kucreate nafasi nyingi. Kipindi cha pili, nini ambacho kimetoa jawabu la Yanga kukosa kufunga kipindi cha kwanza?
Yes, kipindi cha pili nafikiri mabadiliko ambayo mwalimu Nasreddine Nabi aliyafanya kumwingiza Bernard Morrison nafikiri ndo alikuwa game changer kwenye huu mchezo, na nafikiri kuelekea kwenye hii second half uliuliza swali Yanga wafanye nini ili kuini, lakini pia hata Polisi Tanzania wafanye nini ili kuini, na unaweza tangu kuingia kwa Bernard shambulizi lake la kwanza au mpira wa kwanza ambao anaenda kutengeneza shambulizi kwa Yanga ilienda kutoa pasi ya mwisho kwa maana cross ambayo Ducapel Moloko alienda kufunga bao la kuongoza, na nafikiri pale ilienda kuharibu plani yote ya Polisi Tanzania. Hawakucheza tena kwa nidhamu kama mwanzo, na walijaribu kutoka kwenda mbele kwenda kushambulia. Hawakuwa tena na ule mpango wa watu wanne nyuma, watano katikati, mtu mmoja mbele. Walicheza kwa uwazi zaidi. Kucheza vile nafikiri kilikuja kutokea kile kitu ambao tulizungumza mwanzo kwamba wakicheza kwa kujiachia itawapa nafasi Yanga kuweza kufunga mabao zaidi. Nadhani hicho kimekuja kuonekana. Kwa hiyo mabadiliko ya Bernard Morrison yalikuja kuongeza kitu, ikiwemo kupata hilo bao la kuongoza, lakini baadaye alikuja kuzalisha mabao mawili ikiwemo bao la tatu ambalo alifunga Clement Mzize ambaye pia naye alitokea benchi.
Naam, magoli 3 kipindi cha pili, lakini mabadiliko ya baadhi ya wachezaji ndio yamesababisha hayo. Lakini upande wa Polisi nao kulikuwa kuna udhaifu ambao ulijitokeza kipindi cha pili. Udhaifu huu, Kiemba, ulikuwa unasababishwa na nini?
Kwanza ni mpango ambao Polisi waliingia nao. Unajua kudumu kwenye mpango huo kwa dakika zote 90 sio kazi rahisi. Kwa hiyo kulianza kuzaliwa uchovu, na uchovu ukishazaliwa umakini unapungua. Ndipo sehemu ambapo umakini ulishuka na Yanga wakaweza kutumia zile nafasi chache ambazo zilipatikana wakaweza kufunga magoli. Kwa hiyo ni muda ambao mara nyingi timu ambayo inaenda na mpango wa kuzuia huwa unawezekana wao kufungwa. Ni mara chache sana timu inaenda kwenye mpango wa kuzuia kufungwa dakika wakati mechi ndio imeanza. Wakati huo kila mchezaji ana nguvu, bado maelekezo anayafuata inavyotakiwa, lakini pia uwezo wa mwili kufanya vile upo na akili bado inafikiria kwa wepesi zaidi. Kadri muda unavyokwenda, carbohydrate ndio ambayo inatumika kwa wingi kwenye kuzalisha zile nishati. Kwa wakati carbohydrate inazalishwa na kutumika, ubongo pia wakati wa kufanya kazi unahitaji kiasi cha carbohydrate kuweza kufanya kazi. Kwa hiyo ikishuka na uwezo wa kutafsiri vitu kwa ubongo unashuka, kwa maana sasa matukio yatakuwa yanatafsiriwa yakiwa yameshachelewa. Kwa hiyo unaona kila wakati ambapo wanakuwa wamechelewa, Yanga wanakuwa wanatumia ile nafasi na kuweza kupata magoli. Unaona
Na takwimu zinatoa uelekezi wa hiko, kwa sababu nakumbuka kipindi cha kwanza Yanga walikuwa katika umiliki asilimia 69.
yeah.
Sasa hivi tunamaliza kipindi cha pili na mipira ambayo wamepiga on target ni 9.
81.
Polisi hawana shot on target hata moja. Ingawa kipindi cha pili wameweza kupata mipira miwili on target, Yanga wakiwa wao wana mipira, I mean off target miwili, Yanga wakiwa na 5. Kwa hiyo hicho tunazungumza kinauiana na takwimu ambazo tunaziona.
Yeah, kabisa. Na utaona off target kwa Yanga kipindi cha pili ni moja. Kwa hiyo unaangalia Yanga walikuwa na mashuti 6 kipindi cha pili, na moja limeenda nje, matatu yamekwenda ndani ya goli na moja limeokolewa. Kwa hiyo unaona kabisa kipindi cha pili ile concentration ya Polisi ilishuka, japo kitu nachoweza kuwapongeza bado waliendelea na ule mpango kazi wao ambao pia ulipelekea bado kuonekane kuna ugumu wa Yanga kupata magoli, lakini ikiwa tayari mechi Yanga wameshaimaliza. Kwa hivyo kwa Polisi hiki ambacho wamecheza kwa mechi ya Yanga wanaweza kuondoka nacho kwa ajili ya kwenda kukiboresha kwenye mechi zinazokuja, kwa sababu huwezi kucheza na KMC ukadefend tena all out kama ulivyocheza na Yanga. Kwa hiyo namna gani sasa wanaweza kutoa kule na kwenda, na walionekana kwenye game possession wako vizuri, kama wanaweza kupossess na Yanga wakafika kwenye eneo la Yanga, lakini wanashindwa kumalizia. Kwa hiyo kuna vitu vichache ambavyo mwalimu anaweza kurekebisha. Inaonekana ni Polisi ambayo Inatoa matumaini, japo tuliona Prison ya namna hiyo, lakini tunaiona tofauti wanapokutana wao kwa wao. Mechi hizi uzuri wa walimu ni kwamba motivation inatoka nje. Yaani mwalimu hana kazi kubwa ya kummotivate mchezaji kucheza na Yanga. Shida sasa itakuja pale mnapocheza wote kwenye level moja, mwalimu ndo una kazi ya kummotivate mchezaji kwa ajili ya kuiendea mechi hiyo.
Safi kabisa. Tujikumbushe tu Tobias, magoli ambayo yamefungwa katika mchezo huu. Goli la kwanza la Young Africans, goli la pili hili ni Bernard Morrison, namuona jinsi alivyoweza kuingia, ambacho ulikizungumzia kinadhani mapema.
Ndio. Hilo la kwanza.
Goli la kwanza hili ulizungumzia mapema kabisa haya, lakini tuyarudie haya matukio sasa kwa uhalisia na magoli yenyewe.
Yes. Yeah.
Hili ni goli la pili ambalo anapiga Fiston Mayele, ni deflection hiyo.
Yes, kuna deflection ambayo hapo imetokea, bahati mbaya ikabadili direction ya mpira, lakini ukiangalia kwenye hili mazingira ya bao ni mpira ambao mfungaji kwenye timing ya kwanza aliukosa, lakini pia hata kwenye mpira wa pili ambao alitengenezewa na Faridi Musa kama sijaona vibaya, ni mpira ambao kulikuwa hakuna beki ambaye anamdisturb, ameuseti mpaka kwenda kufunga bao hili. Nafikiri goalkeeper ana nafasi yake because mipira namna hii makipa wengi hawalazimishi kuweza kuidaka moja kwa moja, wanaucheza kwa nguvu kubadili direction ile ya mpira ambao unaenda, lakini unamuona goalkeeper Polisi Tanzania amelazimisha kudaka ule mpira, bahati mbaya off timing ukaenda kumkuta Clement Mzize ambaye tachi yake ya kwanza ameenda kufunga bao lake la pili, lakini bao la tatu kwenye mchezo huu. Kwa hiyo overall mabadiliko ya Yanga ameenda kubadili sura nzima ya huu mchezo. Cross ya bao la kwanza Bernard Morrison ambaye ameingia, bao la pili pasi imesetiwa na Faridi Musa ambaye ameingia, bao la tatu foul ya Aziz Ki ambaye ameingia kipindi cha pili, na mfungaji pia Clement Mzize ambaye ameingia hafu ya pili.
Kiemba, nimalizie goli hilo la tatu, lina tofauti na goli ambalo Yanga walifunga dhidi ya Namungo. Lawama nyingi zienda kwa golikipa jinsi alivyozuia ule mpira. Kuna utofauti?
Ili ina maana goalkeeper alikuwa ameshakwenda direction ya mpira, lakini kwa sababu umemgonga kifuani mchezaji ulibadilisha mwelekeo, kwa hivyo hakuwa na namna.
Hili goli la pili ambalo ameucheza mpira uliokufa.
Ili lawama zinakwenda kwa goalkeeper kwa sababu katika maamuzi ameamua, lakini maamuzi hayakuwa sahihi kwa wakati huo. Badala ya kukamata alipaswa kuonesha direction ya pembeni ya goli mpira huo uweze kwenda.
Kipa wa Namungo aliokoaje mpira naye? Maana ilikuwa ni rebound kama hiyo pia.
Kipa huyu unamuona amejaribu kufuata mpira. Kipa wa Namungo baada ya kuokoa alibaki kwenye nyavu ametulia. Akaja akafunga. Lakini yeye alijaribu kuweka effort. Mzize alikuwa na uwepesi zaidi na pia alienda akiwa na mission na namna gani anaenda kumalizia. Kwa hiyo utaona hata goli la pili ambalo Yanga wanafunga kwa kipindi cha kwanza ilikuwa ni ngumu kwa sababu idadi hiyo uliyoiona wachezaji wa Yanga kwenye boksi haikuwa inatimia. Kwa hiyo kama Mayele aliukosa, ina maana tayari shambulizi lilikuwa limeisha. Lakini unaona Mayele kaukosa, amemkuta Faridi.
Na msimamo ni kama ambavyo tulivyokuwa kwa siku ya leo, Polisi Tanzania wakiwa pale pale walipo, michezo ikiwa ilivyoongezeka. Wamecheza michezo 16, uwiano magoli ya kufunga na kufungwa ni 14 wakiwa na pointi zao 9. Young Africans wao mchezo wa 16, uwiano magoli ya kufunga na kufungwa ni 21, pointi zao ni 41, ambapo wanafuatiwa na Azam FC wao wana michezo 16, uwiano magoli ya kufunga na kufungwa ni 9, magoli yao points zao ni 36. Simba Sports Club michezo 15, uwiano wa magoli ya kufunga na kufungwa ni 24 na points zao ni 34.